Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Natumai kwamba umeshinda vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Nixon Kusema. Baada ya sampuli 3831 kupimwa hii leo, watu wengine 127 wamepatikana kuwa na korona. Hata hivyo, wagonjwa 17 wamepona na kuruhusiwa kwenda nyumbani, huku wengine wanne wakiaga dunia. Wanne hao walioaga dunia hii leo wanatoka kaunti ya Mombasa. Lilian Anzazi na taarifa kamili.
Ikiwa ni siku ya 78 tangu janga la korona kuingia nchini, watu wengine 127 wamepatikana na virusi hivyo baada ya sampuli 3831 kupimwa na kupelekea idadi kamili ya walio na virusi hivyo kufikia 1741. Bi Mercy Mwangangi ametuarifu kwamba wote waliothibitishwa na virusi hivyo hivi leo ni wa humu nchini, kwani Nairobi imeongoza na visa 76, Mombasa 19, Busia 16, Uasin Gishu visa 8, Kiambu 2, Kajiado 5, huku Isiolo ikiwa na kisa kimoja. Vile vile wagonjwa 17 wamepona na kuruhusiwa kurudi nyumbani na kupelekea idadi kufika 438, huku wengine 4 kutoka Mombasa wamefariki na kupelekea idadi ya waliofariki kutokana na virusi hivi kufikia 62. Na hata hivyo ametoa sababu kadhaa za kuongezeka kwa maambukizi ya virusi hivi. Kwanza kabisa amesema ni kutokana na kuongezeka kwa sampuli zinazopimwa kila siku. Pia ametuarifu kwamba kuna baadhi ya wananchi wanaotumia njia za mkato kuingia katika sehemu zilizopigiwa marufuku na hatimaye swala zima la kwamba baadhi ya wananchi wanapuuza maagizo yaliyotolewa na serikali pamoja na Wizara ya Afya. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Vijana kaunti ya Mombasa wamenufaika na mradi wa kusafisha mitaa ya jiji la Mombasa uliotolewa na serikali kuu kama njia mojawapo ya kukabiliana na virusi vya korona. Kufikia sasa takriban vijana 2000 eneo bunge la Mvita wamenufaika na mradi huo. Salmin Said na mengi zaidi.
Akizungumza wakati akitoa takriban fagio 1000 za kazi kwa vijana, mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir amewaomba vijana kuwa na hekima katika kazi pindi kunapotokea tatizo, hasa kwa suala la malipo, ili iwe rahisi kwake kutatua tatizo hili katika bunge. Hii ni baada ya kushuhudia katika maeneo mengi ambapo vijana wamekuwa wakiandamana kudai malipo yao, tatizo ambalo amesema halileti taswira katika jamii. Aidha, miongoni mwa kazi watakazojihusisha vijana ni ikiwemo kuzibua mitaro, kufanya usafi miongoni mwa kazi zingine ndogo ndogo. Aidha, amesema atafanya mpangilio kwenye miradi huo ili kuwajumuisha vijana waliosomea kazi za skills mitaani, ikiwemo kazi za kutengeza mabomba, useremala miongoni mwa kazi zingine endapo kutakuwa na mradi maalum. Salmin Said nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita.
Zaidi ya familia 6,000 eneo la Tana Delta kaunti ya Tana River zimeathirika na mafuriko. Hii ni kulingana na kamishna wa eneo hilo Bwana Charles Tido Spencer na taswira kamili.
Mafuriko hayo yamekuwa kikwazo kwa kaunti hiyo kwani yalazimu wakazi wengi kukosa makaazi. Vijiji 24 vilivyo na familia 6,002 zahitaji msaada wa chakula na malazi kwa msamaria mwema atakayejitokeza na kusaidia. Mafuriko hayo yanayoendelea yanawapa wasiwasi wakazi hao kwani hata kituo cha polisi cha Gamba pia chaathirika na mafuriko hayo na kulazimu maafisa wa polisi kuhama na kutafuta maeneo watakayotumia kwa wakati huu. Kwengineko pia kwenye kaunti ya Lamu hali pia inasalia kuwa tata kwa mafuriko hayo yanayoendelea kusababishwa na kujaa kwa mabawa kwenye kaunti hiyo. Ila kwenye maeneo mengine yanaripotiwa kupungua kwa maji hayo. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Tana River, mie nasalia kwa Wakotido Spencer.
Serikali ya kitaifa inapania kuanzisha awamu ya pili ya mradi wa kazi mitaani hivi karibuni. Brenda Nema na mengi zaidi.
Kando na changamoto zilizoshuhudiwa kwenye mradi wa Kazi Mtaani unaotarajiwa kukamilika hivi karibuni, serikali ya kitaifa inapania kuanzisha awamu ya mradi huo. Akizungumza huko Kwale alipokuwa akikagua na kutathmini harakati za utendakazi wa vijana wa mradi wa Kazi Mtaani, katibu msaidizi wa kudumu katika Wizara ya Usalama wa Ndani, Kang'ethe Thuku, ameeleza kwamba katika awamu ya pili idadi ya vijana itaongezwa ili vijana zaidi waweze kufaidika na kujikimu kimaisha wakati huu ambapo taifa linapambana na janga la korona. Vilevile Thuku ameweka wazi kuwa mradi wa Kazi Mtaani umechangia pakubwa katika kupungua kwa visa vya uhalifu. Itakumbukwa kwa vijana maeneo mbalimbali nchini wamelalamika kutopata malipo yao baada ya kutekeleza kazi zao kwa ajili ya mradi huo. Aidha, kamishna wa Kwale Karuku Ngumo akiweka bayana kuwa changamoto ya malipo kwa vijana hao imetokana na baadhi yao kupeana maelezo binafsi yasiyo sahihi. Nikiripotia 001 FM, jina langu ni Brenda Neema.
Gavana wa kaunti ya Taita Taveta Granton Samboja ametoa mchango wake binafsi kwa kikundi cha maendeleo cha akina mama ili kupiga jeki miradi yao. Edmund Mwadime na taarifa hiyo.
Gavana Granton Samboja ametimiza ahadi yake kupeana viti 250, sahani 200, sufuria 25 na mashine ya kusagia miwa kwa kundi la kina mama wajane eneo la Shigaro, wadi ya Wundanyi, Mbale, gatuzi dogo la Wundanyi. Akiongea kwenye jumba la Mtukunyi Social Hall alipowasilisha vifaa hivyo kwa kundi hilo muda mchache, Gavana Samboja amehakiki kuzidi kutumikia wananchi wake, hasa wa makundi ya maendeleo, hamasa zaidi ikielekea kwa wananchi kuzidi kuwa makini wakati huu wa janga la COVID-19. Gavana Samboja ametoa shilingi 10,000 kama mtaji wa kuanzisha biashara hiyo ya kusaga miwa pamoja na kulipa kodi ya miezi miwili ya jumba la biashara litakalotumika na kina mama hao. Alikuwa ameandamana na afisa mkuu wa Wizara ya Vijana, Michezo, Biashara na Vyama vya Ushirika Simon Mochia, afisa mkuu wa Wizara ya Maji na Usafi wa Mazingira Silvanus Mokoma, mwakilishi wadi wa Wundanyi wakiongozwa na mkubwa wao Anna Mwatika, chifu wa eneo hilo na wengineo. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Mwadime.
Kufika hapo natia kikomo na kutamatisha taarifa hizi siku ya leo, ila kumbuka naweza kufuatilia taarifa hizi na nyingine nyingi kupitia ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vilevile kupitia mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema, kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema.
Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM, Uketo Mwambao.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.